Maisha yake ya kifahari yote, mahekalu makubwa yenye kila starehe, massage za kila aina na vitu vingi sana, sasa vimekuwa havionekani. Misele kwa ndege zake binafsi, matembezi kwa magari ghali duniani na mavazi ya kikwasi, vyote hivyo hana uhuru navyo. Kwa sasa analazimika kupaita MDC nyumbani akisubiri hatima yake. Akiwa MDC, Diddy analazimika kuchangia mahabusu na haramia hatari wa dawa za kulevya kutoka Mexico Ismael Zambada Garcia El Mayo na tapeli wa fedha za kidigitali cryptocurrency Bankman Fried. MDC pia walishika rapa Fetty Wap na mfalme wa R&B duniani R. Kelly ambaye anatumikia kifungo cha miaka 20 baada ya kukutwa na hatia ya kuwatumikisha watoto kingono. Gereza la MDC linatajwa kuwa hatari kwa wafungwa na mahabusu. Vurugu za kupigana pamoja vifo hutokea. Juni mwaka 2024, mshtakiwa wa kesi ya bunduki Uriel White aliuawa kwa kuchomwa kisu. Julai 2024, mfungwa Edwin Cordero alifariki dunia akipigana. Januari 2019, gereza hilo lilipata hitilafu ya umeme, wafungwa na mahabusu wakakaa gizani na kwenye joto kali kwa wiki nzima. Ndani ya miaka mitatu iliyopita, watu watatu wamejiua kwenye gereza la MDC. Hali hiyo ndiyo ambayo imekuwa ikisababisha wanasheria hata wa Diddy walalamike mteja wao kupelekwa MDC kwa sababu wanaona usalama wake ni mdogo. Ni kwa namna gani Diddy amesakwa? Novemba 23 mwaka 2023, mwanamuziki Cassie Ventura alifungua mashtaka mahakama ya wilaya Manhattan dhidi ya Diddy akidai kipindi wakiwa wapenzi kati ya mwaka 2007 mpaka 2018, Garacha huyo wa hip hop alifanya vitendo vingi vya ukatili wa kijinsia. Kesi hiyo walimalizana nje ya mahakama. Siku hiyo hiyo Novemba 23, mwanamke mwingine Joy Dickerson alifungua mashtaka kwenye mahakama ya wilaya Manhattan akidai Diddy alimlewesha kwa madawa ya kulevya, akambaka, akamrekodi video za ngono na kusambaza. Lakini Disemba 6 mwaka 2023, mwanamke aliyetambulika kwa jina la Jane Doe alifungua mashtaka mahakama ya wilaya Manhattan akidai Diddy akishirikiana na wanaume wengine wawili walimlewesha kwa dawa kisha wakamsafirisha kutoka Detroit hadi New York walipombaka ndani ya studio za Bad Boy Entertainment. Februari 26 mwaka 2024, producer Rodney Jones Lil Rod alifungua kesi mahakama ya wilaya kusini New York akimshtaki Diddy kumlazimisha kutumia dawa za kulevya pamoja na kufanya mapenzi na wanawake makahaba. Machi 25 mwaka 2024, nyumba kadhaa za Diddy zilizopo Los Angeles na Miami zilivamiwa na maofisa wa idara ya usalama wa ndani. Aprili 4, 2024, Grace O'Malley alifungua kesi mahakama ya kaunti ya Los Angeles akidai kubakwa kwenye yachi na mtoto Diddy Christine Comby King Combs. Grace alidai mahakamani kuwa Diddy ndiye alimsaidia King Combs kumbaka kisha alimhonga fedha dereva wa yachi anyamaze. Mei 23, 2024, mwanamke April Lambrose alifungua kesi mahakama ya wilaya. Kesi hizo zote zinamnyonya Diddy. Lakini kati ya mwaka 1990 na 2000 Diddy alimfanyia mashambulizi mengi ya kingono Grace aliyedai mahakamani kuwa Diddy ndiye aliyemsaidia King Combs kumbaka. Mei 22, mwanamitindo wa zamani Crystal McKinney alifungua madai mahakama ya shirikisho Manhattan akimtuhumu Diddy kumlewesha kwa dawa za kulevya na kumfanyia shambulizi la ngono studioni kwake New York mwaka 2003. Juni 2024, Diddy alikutwa na hatia ya mahakamani ya kumlewesha kwa dawa za kulevya na kumshambulia kingono Derek Smith mwenye miaka 51. Mahakama iliamuru Diddy amlipe Smith fidia ya dola za Marekani milioni 100, shilingi milioni 270 bilioni. Hata hivyo, mawakili wa Diddy wamekata rufaa. Na Septemba 11, 2024, mrembo Dawn Richard alimshtaki Diddy mahakama ya wilaya ya kusini ya New York akimtuhumu kufanyia mashambulizi ya kingono na kumuumiza kisaikolojia kipindi alipokuwa anashiriki kipindi cha television cha Making the Band 3 kilichoanzishwa na Diddy.
Pigo kubwa la Diddy liko wapi? Pigo kubwa la Diddy mwenyewe na wanasheria wake walikuwa wakikanusha kila tuhuma ikiwemo ya kesi. Mei 18, Diddy alipigwa bomu nzito, unaweza kuliita coup de grace, yani pigo la kusimamisha moyo. Video akimpiga na kumburuza Kesi zikawekwa mtandaoni. Video hizo zilirekodiwa kupitia kamera za usalama CCTV camera, zikamuonyesha Kesi akiwa amebeba begi akitembea kwa haraka, kisha Diddy anatokea kwenye korido akimkimbiza. Alipomfikia alianza kumpiga kwa ngumi na mateke, kisha akamburuza kumrudisha chumbani. Tukio la Machi 2016 hoteli ya Intercontinental Los Angeles. Mei 19, 2024 Diddy alijitokeza kuomba msamaha. Pamoja na hivyo, tukio la kumpiga Kesi lilionekana kumfikisha pabaya. Wengi walitabiri kuwa iliwadia tamati ya Godfather wa Bad Boy Entertainment. Hatimaye sasa anaishi kwa kijiminya kwenye chumba kidogo chenye nondo nzito ndani ya gereza la MDC. Mlinzi wa zamani wa Diddy, Jenny Deal, amesema mara kadhaa kuwa tabia ya bosi huyo wa Rival TV kwa kiasi kikubwa imechangiwa na mentors wake wawili, Russell Simmons na marehemu Andrew Harrell. Russell alipoona anasumbuliwa na tuhuma nyingi, mashambulizi ya kingono kwa wanawake, alikimbilia Indonesia ambako anaishi. Machi 2024, Russell alitumiwa hati ya mashtaka dhidi yake kutoka Marekani ambayo aliipokea akiwa Bali. Russell huko hajawahi kurejea Marekani kuitikia wito. Hivi sasa Russell hamiliki mali yoyote Marekani, aliuza akahamia huko. Kwamba michezo ya kubaka wanawake na hata kuwageukia wanaume, kwa mujibu wa Deal, Diddy amejifunza kutoka kwa Russell na Harrell ambaye ni bosi wa zamani wa studio ya muziki Uptown Records. Kupitia Uptown's, Harrell alimwajiri Diddy na kumkuza kimuziki kabla hajaanzisha lebo yake ya Bad Boy Entertainment. Kufikishwa mahakamani kwa Diddy bila shaka ni kilele cha docu-series za In the Dark na Surviving Diddy, bila kuacha mahojiano mfululizo kuhusu Freak Off Parties. Inatafsiri anguko la mbuyu katika biashara ya muziki, binadamu ambaye amechonga barabara za wengi: Notorious B.I.G., Craig Mack, Mase, Fabolous, 112, Faith Evans. Hapa nimetaja kwa machache. Kuna stori nyingi sana kuhusu skendo hizi za Diddy. Naomba usubscribe channel hii na kisha uweke on notification ili wakati mwingine tutakapo upload uweze kujifunza zaidi. Asante na kwaheri. Hii ni Matukio Online.